Nyingine iliyomfanya kijana wa kiume kulemaa na kuwa bwege kwenye majukumu yake ya unyumba ni swala zima la kuzoea kulishwa nyumbani tu. Yani hivi hatuoni haya? Unamkuta kidume na madevu na kijifua chake kimejaa manyoya, kwa lugha kinyingine, ametoka mizururo yake isiyokuwa na msingi, kaenda nyumbani, asikia ma samaki mbona si waoni? Ah, wewe nawe angalia tafi mkubwa ninamuacha, lakini babako hajala. We toa mwili mwachie bako kichwa. Huyu anaozeshwa hapo hapo nyumbani, anapewa chumba kando, ndani ya nyumba anapewa chumba. Mkewe akiamka asubuhi, mume wangu sukari iko wapi? Muulize ma. Mume wangu makaa kwa wapi? Muulize ma. Mke anasimulia maudhi na maumivu aliyoyapata, anasema anampata mumewe siku hiyo kakaa na kikoi bila nguo ya ndani, amepanua miguu yake, utupu wake unaonekaniwa na ndugu zake wa kike wa kiume, kisha yeye anacheka. Mke anamwambia mume wangu si ukae vizuri, anasema kama hiyo washaona sana, hata washazoea. Yeah. Subhana al-Malik al-Quddus.